Health experts and survivors have continually expressed concerns over the shortage of professionals in stroke management, despite the condition requiring high specialized care. We meet with Bansi Njoki, who hails from Embu County. She recalls a day in 2018 when she needed to use the toilet at night, but her body was weak.
Kuenda mi nilijisikia 5 asubuhi na ilikuwa saa 9. Nilienda nikafaint. Nilianguka nikafaint. Niliamka kwanza nimekatwa hapa na nimebleed vibaya sana. Sasa si nikaamka na nikaenda hosi. Hosi ya karibu na kwetu. Nikaenda akasema ni blood imeskyrocket. Nikapewa madawa, hemoglobin level ilikuwanga very low. Nikaandikiwa fruits zenye nitakulanga, kina beetroots. Hizo nikakula, damu ikarudi sawa na nikarudi normal.
Despite feeling okay, once again in 2020, one day while going to the toilet, she felt a numbness on the right side of her body.
Mimi nilijivuruta na mkono moja mpaka kwa choo nikamaliza. Hata sikuwa nasikia hii part yote, ilikuwa imekufa kabisa. Sikuwa naisikia hii side, na alafu nilikuwa nasikia ikiwa nzito. Yaani I think ni juu ya kukosa balance. Sasa nilikuwa nasikia ikiwa nzito, naenda kukaa hivi nasikia tu nianguke hivi. Kitu sikufanya ni kurudi kwa kitanda tena. Nilienda hapo sitting room nikalala hapo. Sasa mpaka asubuhi. Ndio sasa nikaita watu wakuja wanisaidie nipelekwe hosi.
Njoki tells us it is until she was transferred to Kenyatta Hospital, then her treatment journey began.
Kenyatta sasa huko ndiko nilifanyiwa matibabu yote. Kufika Kenyatta pia niko mpaka na meningitis. Lakini ilitibiwa na ikaisha. Ndio sasa nikafanyiwa matibabu nikakaa huko kaa I think it was 2 weeks or 3 weeks.
And even though experts have associated stroke with the older population, the number of young people suffering the disease is increasing. That is the case of Steve Ooko, who tells us his first encounter with stroke was at the age of 16. Just like Njoki, he wanted to use the toilet at night, but his right hand and leg could not move.
My aunt was at her bedroom adjacent to mine, so she had the commotion. So she came, took me to my bed. So she actually gave me a few tablets. They were Ponstan 40. And I slept for, I think, about 3 hours or 2 hours. And after that, after those 2 hours, I was okay.
Ooko tells us that after the medicine he was given by his aunt, he was well after a few hours. Little did he know his life would take a different trajectory 2 months later, and being alone in the house was his worst nightmare.
We had a lady who was staying in the SQ. So I had a living. I had a living, so I tried to speak, to call her. Then again, my mouth was heavy. So I tried calling her. So in the process of me twisting and turning on the sofa, I fell down.
It is a situation that both Ooko and Njoki say took them back not only in their health but also their life in general.
I decided, with school right now, I can't. But beginning next year, I will have to repeat. And if I could have been given that choice again, what I could have done, I could have gone back to Form 1. I repeated Form 3. First, right now I'm a lefty. I'm a lefty. Remember, I have to learn how to write.
Sikuwa naamuka. Nilikuwa napinduliwa kwa kitanda hivi. Tukaenda kasafari, nikaanza kukalia wheelchair. Sikuwa naweza kutembea.
Ndio sasa akanifunza kutembea kabisa mpaka nikaweza.
According to Simon Masika, an occupational therapist, there is no known cause of stroke. However, in Njoki's case, she tells us her stroke may have been caused by failing to take her blood pressure medication diligently.
Kwanza mi yangu ilisababishwa na high blood pressure. Nilipatanga high blood pressure, niligundua niko na high blood pressure 2009 na nikaanzanga ndawa. Sasa ikafika mahali nilikuwa nakunywa dawa nikasikia nimechoka, lakini sikuwa najua kama inaweza sababisha. Nikaachana na dawa. Si ndio hiyo sasa ikaleta hiyo shinda yote.
Masika tells us that with early intervention and consistent therapy, one can regain an almost normal life. Both Ooko and Njoki also say that if quick measures were taken during their first mild stroke attacks, maybe their journey would have been different.
Kama hizo hospitali wangekuwa wanajua vizuri, ingezuiwa na singepata na hii ya mara ya pili tena. Ingekuwa sawa. Na tena hii mara ya pili yenye nilinipata, kama ningeenda hospitali immediately before 3.5 hours ziishe, ningerekebishwa na ningekuwa sawa.
What I now believe is to fight until you have a last breath. If you can breathe, fight. Don't give up. Don't do anything like showing any weakness. Yeah, you must fight.
Reporting for K24 TV Health Beat, my name is Robbie.